Piga simu sema leo.
Atoa simu, leta simu. Simu kama hizi sisi tunazitafuta usiku na mchana, hapo nyewe mnatembea nazo. Lete walete, najua na hela. Lete walete.
Shida.
Babu, sifa zako.
Mimi kama umenikomoa. Ila mimi nakujua kitambo. Ah, kamkubwa.
Hebu jiangalie kwanza mdogo wangu. Yaani wewe kila siku asubuhi, mchana, jioni rafiki yangu umelewa. Hivi kwa maisha gani rafiki yangu mpaka unafanya mambo kama haya?
Mali za urithi.
Una bora mdogo wangu. Da.
Sasa sikia.
Hebu fikiria. Sawa. Una umri huo unalewa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yaani uwazi vile jambo lolote la msingi. Yaani ulevi tu.
Sasa brother, unapiga sana kelele, unawafaidisha majirani. Sasa sikia, mimi nakupa mchongo.
Mchongo gani?
Sikiliza. Mimi nimepita njia ya pili hapo kwa mzee Juma.
Tena subiri kwanza kabla hujamaliza. Pesa yangu niweka pale mezani. Naitaka.
Sikiliza sasa ndio nakuelezea.
Haya, sema.
Sikiliza, mimi mdogo wako. Mdogo wako vizuri.
Ndio.
Sawa.
Haya, sema.
Kweli asubuhi nimechukua hela mezani.
Ulimwomba nani?
Sikukwambia.
Haya, sema. Sio mbaya kama ipo fresh ipo.
Hela yako ipo. Ila nimeenda pale nilipokuwa nimebeti, nimepata hela nyingine nikaenda kunywa. Ila hela yako ipo kwenye wallet. Sasa kwa sababu nimekuja kwenye mtaa pili hapa kuna jamaa mmoja vijana wale wa ovyo. Sawa. Wamenikaba hapa chini.
Usije ukaniletea propaganda zako. Nitakuwasha makofi sasa hivi.
Si, sawa. Sawa, nisikilize sasa basi. Jamaa aliyenikaba mimi nakwambia mimi si mdogo wako kipenzi.
Okay, sawa.
Sawa.
Nani aliyekukaba?
Jamaa
Nene nini useme nani aliyekukaba?
Sawa. Anavaa mzura mwekundu na miwani meusi, kachukua wallet afu ile hela sasa yuko kwenye ile wallet na ile simu yako ile nyingine kapita nayo.
Hebu ngoja kwanza. Ana mwanya hivi?
Huo hapo wewe ndio pia kupenda wewe mtawa.
Hivi? Mwaga chai ananichukuliaje mimi? Yaani aipo kwenye mdogo wangu, pesa yangu mimi niliyoitafuta mimi.
Wewe unamjua brother?
Haipo Nimempata. Okay, imeisha. Nenda ndani kalale.
Hayo shida.
Nenda.
Na yule jamaa unamkumbuka alikuwa anapita pale amelewa yule jamaa?
Ah, yule mlevi yule.
Ah, yule jamaa akazoea sana anapita sana kwenye mitaa mwanangu, mimi sijavumilia nikaamua kuchukua simu yake. Nimechukua simu, nimechukua wallet, afu nimekuta mna 50,000. Na usawa huu sio poa ndugu yangu.
Unasema serious mwanangu?
Kweli kabisa.
Sikiza kwambie. Yaani hapo mwanangu umeyakanyaga mwanangu.
Kwa nani?
Kuna mshua wake mmoja yule baba zake mwanangu anapiga boxer mpaka maji yanadondoka mwanangu.
Achana hiyo. Ile baba zake yule.
Eh, ndio maana mimi namwambia.
Sasa toroka jeshi yule.
Unaona?
Mafunzo yote yapo pale.
Wa mwanangu umeyakanyaga. Si yani hapo kwenye swala mjomba sasa tu. Yaani tunakukataa tu.
Babu. Babu. Kama vipi rudisha pesa za watu.
Mapema,
Baba zake afai, baba zake nyoko.
Nyie mnamjua?
Nyoko yule.
Unajua.
Mnamjua?
Na yeye anakujua vizuri.
Sio kweli.
Unakumbuka kuna siku tumekutana pale road pale kwa mzee Mpaki pale.
Eh.
Kwa mwanangu. Tulipishana ila sasa wewe sema ndio hivyo mambo mengi yani. Tulipishana pale pale. Yaani sisi wenyewe tunavitamani sana lakini kwa yule jamaa umeyakanyaga mwana.
Hamna mwanangu, vitu vya thamani sana mwanangu. Tambo kama hili mwanangu, cheki wallet.
Wa.
Mwanangu la kwenda mwanangu.
Umeona?
Mzee mimi hapo bwana.
Alafu na cheki dadi na mapassword kibao mwanangu. Yule mwamba
Niendeleeni bwana.
Sasa mwenyewe ndio huyo mwanangu.
Eh.
Mwenyewe ndo
Na wai.
Bwana shwari mabwana.
Sikiliza we boya. Sitaji ugomvi na wewe, sawa? Si unanielewa?
Alafu mbona unakuja unatukana, unasema boya manake nini? Mbona tukuelewi?
Okay. Lete simu.
Simu?
Lete simu hiyo.
Kwani ya kwako hii?
Lete wallet hiyo. Sikia. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Mimi ndo naitwa Nyundo. Waulize maboya wenzako hapa mtaani wote. Alafu kikubwa sikia. Nakufahamu sana mdogo wangu.
Mimi
nitakufanya kitu vumbi.
Mimi
usije ukanichukulia poa. Mimi ndo Nyundo. Boya we. Alafu sikia. Siku nyingine ukirudia tena kumkaba yule mdogo wangu tauponza.
Samehe basi kwa sababu kumbe mdogo wako mimi nilikuwa sijajua.
Kaa mbali naye.
Mimi yaani sijafikiria blaza kama yeye ni mdogo wako.
Okay, yameisha. Kaa mbali naye.
Haina shida. Nashukuru sana.
Boya we.
Kuelekeza mapema.
Na kile chuma mwanangu kimejaa, nakwambia kinaongea kinafanya kujiamini. Ah, mimi mwenyewe yani uhuni wangu wote pale nimedrop. Hapana, sio kweli sasa.
Ah, ungejichanganya mimi blaza ningekuachia. Msala blaza. Tena mambo hayo blaza.
Sasa ikabidi niombe samahani sasa kile kidali hapana.
Grayson.
Naam mama.
Usile chakula cha wageni, chakula chako kipo huku ndani, njoo ule.
Haya mama, nakuja.
No, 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 no.
It is smoke Igbo.
God have mercy upon us. Hello.
Huyo simlo mwacheni yale.
Have mercy upon us.
Maji. Maji.
Hello.
Vipi unajisikia?
Baba.
Na mwanangu Grayson. Nini shida tena? Mimi nilijua tu mjomba umekuja, huna hata siku nyingi, mikoba waliokurithisha ndugu zangu tayari ushaanza kuitumia. Sasa maana yake nini?
Mjomba, mimi sitaki kumuua, nataka nimkomeshe tu.
Kisa nini sasa? Wali tu ndo nataka umtoe roho namna hii.
Mjomba anakula kiroho mtoto huyu.
Hebu mjomba nawe mambo yako acha una nini namna gani? Hebu njooni kwanza mshike hivi vidole mtoe uwali hapa. Na mjomba kabisa unaamua kumuua mtoto, unataka kumuua mtoto kisa wali. Mjomba bwana. Haya, sasa mjomba leo watu wamuja.
Umeona sasa?
Mambo gani sasa?
Chakula kitu sasa kimeshaondoka.
Kishaondoka tayari, tunafanyaje sasa mshikaji wangu?
Sasa sio naacha mambo haya na wewe wakati wa kula huu.
Sasa nyinyi kwa maana anachokifanya mtoto sahihi hiyo.
Hata kama wakati wa kula huu.
Naye mwanangu. Wakati wa msosi mwanangu.
Sisi tuna njaa ona
Sasa unafanyaje? Sasa ushaondoka mwanangu.
Gani babu, unaishi barabarani hapa yani kabisa, yani wanakupa na hela kabisa 2000 2000 babu. Wengine watu tuna maisha magumu, tuna shida na hela za vocha hapa, afu unapewa 2000 2000. Afu wenzako wote wanaombaomba na barabarani, sio kwenye madirisha ya watu, umesikia? Ili upate lango mimi nenda barabarani babu, kidigitali. Bwege.
Hii kumbe baridi barabarani ndo dili au sio?
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unaibia watu.
Shega tu mwanangu, hali ngumu sasa hivi, sinajua wewe atoa hela zangu basi kama vipi.